Matola atatueleza mchezo kwa namna ambavyo ulivyokuwa. Kocha Matola, dakika 90, sare ya 1-1 ya goli 1-1 na amepata ushindi kwa njia ya matuta. Mchezo ulikuwaje kwa dakika 90 na hatimaye umekwenda kuamuliwa kwa matuta? Karibu sana.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Kiukweli toka mwanzo nilisema mechi ya Singida haitakuwa rahisi. Mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa kweli. Singida wana timu nzuri. Tuliweza kufanya makosa kipindi cha kwanza tukawazaidia goli. Waliweza kulinda goli lao kipindi cha pili, na wapongeze wachezaji wetu kwamba walikuja vizuri na walikuja kwa nguvu kuweza kutafuta goli na tumeweza kupata goli dakika ya mwisho na hatimaye matuta amekwenda kuamua nani kwenda finali. Yote kwa yote ni washukuru na niwapongeze wachezaji kwa kile walichokifanya katika game ya leo. Sorry, unasema?
Singida ilionekana wamewakamata mpaka dakika za mwisho. Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji wenu kwa siku ya leo?
Ya, mimi nafikiri Singida dakika 15 25 ndo walicheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili chote walibaki nyuma. Kwa hiyo ukisema kwamba walicheza vipindi vyote viwili itakuwa sio. Kipindi cha pili walirudi nyuma kuja kulinda goli lao, na sisi tukaweza kuforce, tukatumia mwanya wao kuweza kurudi nyuma na tukaweza kusawazisha goli, na yote kwa yote tumeweza kuwa mabingwa kwa ajili ya mikwaju ya penalty.
Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji wenu?
Ya, mimi tunaenda vizuri kwa sababu sio mechi rahisi. Singida sio timu mbovu. Mimi nimeridhishwa na uwezo wa wachezaji na performance ya game ya leo. Mimi nafikiri finali bado, ndo kwanza tumemaliza mechi ya leo, tuna siku mbili kwa kuweza kujiandaa mechi ya Mlandege. Tutakuja hapa tutaiongelea maandalizi yakoje muda utakapofika. Okay, mwanzoni kabisa timu kama wanavyosema tuli relax na ndio maana tuliwapa zawadi ya goli ambalo pasi iliona Kennedy Juma, lakini baada ya kuweza kunani goli tuliweza kuamka na kuweza kutafuta matokeo hasa kipindi cha pili na hatimaye kuweza kusonga.
Tutegemee kumuona Kenneth Juma.
Kennedy Juma mchezaji wa Simba, kwa nini usitegemee kumuona? Kwa hiyo atakuwepo kwenye.
Swali jingine ataweza kuja hapa. Kwa hiyo tumefikia hapa, tumefikia tamati ya mkutano wetu. Tunashukuru sana.